Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga Online na mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, tupo na Mchome Mapovu ambaye siku ya Kariakoo Derby bwana ulikunjwa. Tumekutafuta bwana tuweze kufahamu Mchome ilikuwaje, ilitokea nini? Maanake tumeona kwenye clip ambayo inatembea bwana, ulikunjwa bwana na Bigi. Bigi alikunja Mchome, macho ametoka, kumbe una macho makubwa.
Bwana, yaani ile tukio nikilikumbuka kwanza linanitia huzuni kwa sababu lile tukio limetokea mbele ya ulinzi na usalama. Yaani pale nilipokabwa palikuwa kuna security wa kutosha, lakini hakuna security aliyeingilia ule ugomvi. Ulikuwa ni ugomvi wa muda mrefu sana. Cha ajabu walikuwa watuambia, sogeni huko pembeni mkamalizane.
Mkamaliza.
Yaani badala ya kutuamua walikuwa watuambia sogeeni pembeni mkamalizane. Kwa hiyo kama video ilivyoonekana, ile video ni nusu. I say ile vurugu ilikuwa kubwa, lakini nashukuru Mungu sikupigwa.
Shida ilikuwa nini? Sababu Bigi alikukunja bwana.
Yaani pale alinishika walikuwa mabigi wengi, mabigi wote walinishika siku ile. Sema kwenye video alionekana bigi mmoja, lakini bigi wote unawajua Simba wale walinishika. Alinishika wanasema vua jezi, vua jezi, vua jezi, vua jezi. Sasa nikamwambia mimi kwangu hii nguo ni ya kwangu, sijapewa, mjanunulia na nini na nini. Mnakuaje mnaniambia mimi nivue jezi? Vua! Yaani wewe sasa wakanichania ile jezi, wanataka wanipe jezi ya Mama Samia.
Kwa nini?
Sasa nikamwambia hata hii kama shida mimi kuvaa jezi ya Simba, hata ya Mama Samia sina logo ya Simba. Mbona mambo ni yale yale? Vua, vua. Kaja mama mmoja amepiga mkorogo umemkataa, ulimwona kwenye video yule mama. Mkorogo umedunda mwekundu mwekundu, vua, anatia masingi, vua, anashika kola anavuta. Nikaona mambo akawa mengi, wakachana huku kote jezi na nini. Lakini nilipomwangalia bigi yule nilimwona walinipa jezi K Mziwanda.
Kwa sasa ulitembea kitumbo wazi?
K Mziwanda alinistiri kidogo, alinipa jezi ya Mama Samia ya Simba, nikavaa nikaenda nikanunua jezi nyingine. Lakini nilipomwangalia bigi nilimwona kalewa. Sasa nikashindwa kuelewa hii ni pombe au ametumia pombe kama kigezo. Kwa sababu lile swala niliona watu wengi sana wameshabikia pale uwanjani, nimechaniwa jezi, watu wanafurahi, lakini mimi hizi jezi ndio sehemu ya maisha yangu. Yaani mimi kwa nguo za juu sina nguo t-shirt nyingi zaidi ya jezi. Yaani jezi mimi kila zinapotoka nanunuaga 3 4. Kwa hiyo ukichana moja mimi nanunua 5. Yaani hapo penyewe na hela ya jezi 4.
Kwa hiyo kwenye kabati lako maana yake inawezekana una nguo za kawaida 5.
Lakini jezi za Simba 20, 10. Hapo penyewe na hela ya jezi 4. Sijapata tu muda wa kwenda kununua. Nanunua, yaani jezi mimi ni sehemu ya maisha yangu. Umeona? Kwa hiyo nilichaniwa, nilizalilishwa, lakini kagundua kumbe kinachotufanya tuchaniwe sisi jezi ni venye tunajaribu kuitengeneza timu. Haya, ngoja tuone. Tunaingia uwanjani tukapasuka.
Kwenye dabi sasa.
Kwenye dabi tunaingia.
Kumbe uliingia.
Niliingia, tiketi yangu alichukua ile ya VIPA, nikanunua nyingine pale, walikuwa wanauzauza sijui 50,000.
Walichukua kina nani?
Si wale wale walioletea fujo. Walichukua na tiketi kwamba nisiingie, lakini nikamwomba bwana mdogo mmoja kwa pale nje ana VIP B, nikamwambia naomba niingie. Akaambia Mchome, kwa mimi ninavyokubali, shabiki wa Yanga huyo. Alinipa tiketi. Akanambia bure, alinipa bure, lakini mimi nikamwambia bana, hii tiketi mimi nakupa 50,000 kwa mapenzi ulionionyesha.
Bure.
Nikamhesabia 50, nikampa, nikaenda nikanunua jezi ya Taifa Stars 35,000, nikavaa, nikaingia uwanjani. Kwa hiyo namshukuru sana ule shabiki, kokote uliko nakupenda sana, ulinifanya nikaenjoy dabi. Yeah.
Dabi sasa kwa jicho lako la kiufundi, kwa namna ambavyo umeiona dakika zote 90 za ule mchezo.
Ilikuwa ni dabi yenye pressure kuliko mbinu. Ukiangalia ile dabi bana tulivyocheza, tulicheza kwa mihemko mikubwa sana. Na ndio maana ilipelekea hadi sisi kujifunga. Lakini kama tungetuliza akili, tukatuliza ile temper, tukacheza kwa mipango ya mwalimu, ile dabi huenda ingekuwa tu ni ya kawaida. Yaani huenda hata mkono ungekuwa kati sare. Lakini ile pressure, pressure, pressure na Yanga wakatu pressurized, tukajaa kwenye mfumo tukajifunga. Kwa hiyo lakini ilikuwa dabi nzuri, tulicheza vizuri, tulipambana. Na Ateba katunyima matokeo kwa sababu kwa kuwa aliahidi ataifunga Yanga, kuna nafasi aliipata ya wazi kabisa yani. Akashindwa kumpa Kibu, akataka amchukue Diarra, Diarra akasave.
Kwa hiyo na yeye pia alihusika katika kutunyima.
Lakini ni steka mzuri kwa namna ambavyo umemtizama, kwa sababu inawezekana akakosa, lakini kwa namna ambavyo alichokifanya dakika 90 umeridhishwa nacho.
Ateba ni mtu, Ateba anacheza vizuri sana. Ni aina ya forward ambaye kwenye ligi ya Tanzania akiwa kwenye timu yako lazima ujivunie. Ni aina ya forward ambaye kwenye mfumo wote mwalimu atakao apply unakubali. Umweke mmoja, uweke wawili, uweke watatu mbele anakaa. Kwa hiyo ni forward mzuri na ni bahati katika maandalizi ya kujenga timu afu kapata bahati ya kumpata forward kama Ateba. Mimi najivunia kuwa naye kwenye timu yangu, ni forward mzuri na uwepo wake anaweza asifunge lakini akawa na mchango mkubwa hata katika kukaa na mabeki wawili watatu wengine wakafunga.
Ndio wale masteka ambao walikuwa wanawapigia kelele timu yako isajili.
Sio akina Mukwala. Ateba tupate quality ya Ateba wawili wengine tuwe na striker hata watatu wenye lenki zile. Nakupa mfano, Yanga wana lenki zile za mastriker. Mwana kuna Clement Mzize, kuna nani, kuna Prince Dube, kuna Musonda, kuna Jean Othos Baleke.
Musonda.
Kwa mwenye na wish tuwe na maforward kama wale wengi kwenye timu yetu wenye quality ya Ateba. Kwamba Ateba akitoka anaingia unamuona mtu. Akitoka mtu anaingia mtu, unasema kweli timu inaanza kuimarika. Lakini kupitia maoni yetu wataendelea kutufanyia kazi. Kuna mwana Simba mmoja baada ya kuchanywa jezi, siwezi kumtaja kwenye media, aliniambia Mchome, wewe usiwaze, maoni yako viongozi wanayafanyia kazi sana. Yaani maoni unayokuwa unayatoa wanayafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuitengeneza timu, napona kuna makosa, nitaendelea kuipigania timu, I believe itakaa sawa siku moja.
Pin Pin Kamara, kiwango alichokionyesha golikipa, manake dakika za mwishoni kabisa ameweza kufanya mistake ambayo imewapa Yanga ushindi alama 3.
Unajua mimi nikimsema Musa Kamara watu wananitukana. Clatous aliyemleta magoli. Clasistus magoli. Kamwita mara tatu. Unajua Musa Kamara ni golikipa mzuri, lakini naweza kusema hizi sifa tunazompa on social media zinamharibu kiwango chake. Wahenga wenyewe wanakuambia mjema ukimsifu sana tembo ulitia maji. Kwa kuwa tumemsifu Spider-Man, anapenda sana kudive. Unajua hata ile mechi ya jana na Prison kuna mpira mmoja alidive ukamponyoka. Bahati nzuri mbele palikuwa kuna mchezaji wa Simba akaublock. Anapenda sana kudive Spider-Man, sio Spider-Man sifa yake ni kupaa.
Anapaa sana kwanza.
Anapaa sana lakini bila kuwa na hizo sifa za kupaa sana. Goalkeeper mzuri sana. Na ni bahati sana kwa katika ujenzi wa timu unapata bahati ya kumpata golikipa kama yule. Ni bahati mno. Mimi kiukweli najivunia sana Musa Pinpin Kamara. Ni vitu vidogo, tungetumia njia wanazotumia mashabiki, viongozi na wasemaji wa Yanga. Unajua Yanga katika kitu walichotuzidi ni kuwapaisha wachezaji. Unajua Yanga inapaishwa timu sio wachezaji. Sana sana ukisikia anapaishwa utasikia anapaishwa GSM. Goli anafunga Maxi, sifa anapewa GSM. Unajua ni kwa nini? Hawataki Maxi avimbe kichwa. Zile ni akili za mpira. Goli aza akafunga Mzize, watu wanaimba GSM, GSM. Ushanielewa? Unashangaa goli labda anafunga Prince Dube, sifa anapewa GSM. Kwa nini? Ukianza kumpamba yule kichwa kinajaa. Unamwona kazi aliyofanya Clatous Chota Chama jana. Sisi mashabiki wa Simba ndo tunamuimba, lakini wenyewe pale wanashangilia GSM G. Kwa sababu gani? Mchezaji unavokuwa unampamba sana, unampamba sana, anavimba kichwa. Na ndio yani kama tutaendelea kupamba hivi wachezaji wetu, kuwapamba, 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 watafanya overconfidence ambayo itaenda kupelekea kufanya makosa kama waliofanya Pin Pin Kamara. Kwa sababu ule mpira unajua Pin Pin Kamara akaufuata nje. Kwa sababu tushamsifu ni Spider-Man. Ukitaka kuna watu wanamtetea wanasema eti oh, ukiwa golini goli umelipa mgongo. Lakini mimi naamini yule hakuwa anakaa kabisa na wapanga na anajua kabisa mimi distance yangu ni hii na goli. Yule ni professional goalkeeper, sio goalkeeper wa lenki hizo watu wanazomweka. Yule ni timu ya taifa. Panga pangua, si ndio? Kwa ni goalkeeper mwenye lenki kubwa. Kufanya makosa ya kizembe kama yale, mimi nasema ni sifa na aina ya mpira alivyodaka ni sifa. Kwa hiyo yule kiwango chake sina mashaka nacho. In case of sifa ndo amrekebishe.
Kwa hiyo ni kipa mzuri lakini ana sifa.
Ana sifa nyingi, yani anapenda.
Ndio tatizo lake.
Ndio shida tu hiyo. Na sifa tumempa sisi.
Kwa hiyo mfanyaje sasa ili sifa aache?
Sisi tunamuelekeza kama kuna watu wana uwezo wa kumtafsiria wamtafsirie. Musa Kamara tunakutegemea. This time tayari Aishi Manula tushatoa mchezoni, Alisali hana mechi fitness. Kipa tunamtegemea namba moja ni yeye. Kwa hiyo apunguze sana sifa.
Apunguze sana sifa. Sifa tutamsifu tu kwa kazi anayoifanya, lakini akianza kuzingatia maoni yetu yatamtoa mchezoni.
Young Africans watani zenu wamewaacha sasa hivi pointi 5, mara pale alama 2, maanake mpaka sasa hivi ni pointi 5 kibindoni wanawaacha. Na ukitazama Young Africans katika michezo ambayo idadi amecheza michezo 6 mpaka sasa hivi hajapoteza, hajaruhusu bao lolote. Nyinyi tayari mkiwa msharuhusu na Coast goli 2 na dhidi ya Yanga mmeruhusu goli 1, maana magoli 3 msharuhusu. Ukiangalia maanake kwa idadi ya namba, kwa namna inavyoenda, unaona msimu huu Young Africans kuna mtu anaweza kumsimamisha kwenye safari ya ubingwa?
Kipindi Yanga anaenda kucheza yale mashindano South Africa ya Toyota Cup, kipindi wanasajili wale wachezaji, Spoga unasahau. Kuna siku niliwahi kukuambia kwamba Yanga anaweza kamaliza ligi ana sifa kuu mbili. Kama sio unbeaten, yani bila kuruhusu goli, basi ni unbeaten ya kutokupoteza mchezo. Yani katika hivyo vitu viwili vinaweza mkuta na Young Africans, yani ni unbeaten ya kutokufungwa au unbeaten ya kutokupoteza mchezo yoyote, kwa sababu unaangalia kikosi kilichopo ndani, kikosi kilichopo nje, unaomba Mungu cha nje kisiingie ndani, cha ndani kisitoke nje. Kwa sababu unaangalia kwa mfano game ambayo jana wamecheza na dhidi ya huyu JKT, unamwona kaanza Chama, kaanza Pacome.
JKT.
Unaona kabisa Chama anachokifanya na Aziz Ki anashangilia. Aziz Ki yuko benchi hapo MVP. Umeelewa? Benchi kuna Mudathiri, kuna Dube, Benchi kuna Khalid Aucho hajacheza, kuna Shedrack Kiboka hajacheza, benchi kuna Yao Kouassi. Yaani kuna watu ambao unawaangalia, lakini unaangalia waliopo ndani, unasema mbona hawa nje hawana kazi? Afu kilo safi, yani aliye nje na aliye ndani fresh. Kwa unakuja unagundua kwamba ni aina bora ya uwekezaji waliofanya. Umeelewa? Yaani ni uwekezaji mkubwa waliofanya ndio unaleta zile impact. Yale matokeo ya aina ile huwezi kuyapata kama hujafanya uwekezaji ulio mzuri. Jana sisi tumejaribu na sisi kuweka benchi baadhi ya wachezaji. Unaona aina ya goli tulilopata. Unaona tulivyo struggle kupata matokeo. Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba tayari sisi hatuna kikosi kipana. Ili tuweze kuwa na kikosi kipana, tunahitaji kufanya usajili mwingine ulio bora zaidi dirisha dogo. Kwa hiyo mimi nachowaomba uongozi wangu kupitia tajiri yetu Mo Dewji, 7 bilioni zingine tunazitaka dirisha dogo, tuimarishe kikosi. Otherwise,
Lakini kikosi kile cha kwanza namna ambavyo kimecheza unalizishwa nacho, kwa maana hao wachezaji ambao unasema una kikosi kidogo ambao sio kikosi kipana, hao wachezaji wanaoanza wapo kwenye quality ambayo wewe unahitaji
pale Simba kuna wachezaji wana quality kubwa.
kama
Kuna wachezaji wana quality kubwa ambao mimi nikiwaangalia hata hii Yanga iliyo bora wanaenda wanapata namba. Kuna huyu Musa Pinpin Kamara, golikipa ana kiwango kizuri sana.
golikipa. Kwa akienda pale kwa Diarra anaweza kasumbua.
Yani unajua kuna watu wanachanganya. Diarra na Musa Pinpin Kamara wanaweza kubadilishana mechi. Huyu akacheza hii, huyu akacheza ile na matokeo yakawa fresh. Yani no problem. Kwa sababu ni magolikipa wenye uwezo mkubwa na wenye experience kubwa. Haya, unakuja ukipanda bwana mdogo Abdurazak Hamza. Ni beki mzuri, ametulia, hana mapepe. Yaani akiwa pale dimba la kati, yaani ananikosha moyo vibaya mno.
Anakukosha.
Unagundua kabisa huyu bwana mdogo akaenda pale Yanga, Bakaza akacheza mechi ijayo akacheza yeye, no problem. So lazima akamweke mtu benchi. Wakabadilishana. Si unanielewa? Unakuja nani huyu nani Debora Fernandes Mavambo. Ni mchezaji mzuri. Anaweza akaenda pale Yanga akacheza namba 8. Muda akakaa benchi, akaanza yeye, akakaa benchi, akacheza muda. Yaani ni quality ambayo ina uwezo wa kubadilishana. Si unanielewa? Unakuja Ateba ni forward mzuri. Anaweza akaenda pale Mzize akaanza benchi akacheza yeye, yeye akakaa benchi akacheza Dube. Yaani ni quality zile zile. Lakini mtu ambaye simuone akipata namba, Ahoua anacheza namba ya watu wabadi. Ahoua watu wenye roho mbaya sana.
Watu wenye roho mbaya.
Pale kuna Key Master. Afu namba hiyo hiyo kuna Mwamba wa Lusaka. Bwana we. Huyo mtu ni hatari. Huyo mtu ni hatari. Kwa Ahoua kiwango chake ni kizuri.
Lakini kitakachomtesa ni namba anaocheza pale Young Africans. Kwa hiyo wamefanya
Maji marefu.
Wewe angalia kama kuna lolote.
baba, ile namba ina wauaji.
Wewe angalia kama kuna lolote.
Ile namba ina wauaji.
Jamaa njoo bwana umpe tu.
Angalia kama kuna lolote.
Bwana kuna mwananchi hapa amekosha.
Bwana, mimi kama mwananchi, watu wa Simba huyu bwana anamchukuliaga ize, lakini sio ize. Huyu mtu anajua mpira.
Yeah.
Yaani sio mnafiki. Na mimi hapa bila kupepesa macho wala kutikisa masikio nimechukua nafasi hii kama ndugu yangu Mchome siku nyingi.
Yeah. Mwenye malizia usishe njiani. Malizia vitu vya msingi hivi.
Kama ndugu yangu hivi vitu vya msingi leo inabidi la Kimasai au?
Mbili zinanitosha.
La Kimasai shika kwanza. Kwa sababu ujue hivi vitu sio vya kawaida. Wewe mpira unajua. Kwa sababu mimi ni mtu wa Yanga, lakini yule kazi aliyofanya Ateba pale siku ile nimeiona. Umeelewa? Usiwe mnafiki.
Unafiki wa nini?
Alafu watu wa Simba kuweni makini.
Kwa Ateba wewe umemkubali sana.
Ni steka yule. Anapakana na mali akija mwenyewe unaona Baka kafanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo bwana, watu wa Simba kama mnataka maendeleo, hawa watu sio wa kuwachukulia chukulia poa, mwasikilize. Mwasikilize hawa watu kwa sababu wanapenda maendeleo. Na sisi kama watu wa Yanga bila ya Simba hatuwezi kwenda. Au sio? Huyu mwanangu tunakaa tunakunywa juisi pamoja, au sio? Safari zetu za hapa na pale tunafanya pamoja. Lakini mimi nawaambia Simba, kama mnataka kutoka hapa kuelekea mbele, msiwatume wazee kuja kusema sema maneno yasiyokuwa na msingi, kwa sababu mnaongea vitu vyenyewe kwa havieleweki. Na haya mambo haya ninavyokuambia, wewe si unaona Azam katudhamini sisi, Simba, Yanga, sijui nani wote katudhamini. Umeelewa? Lakini kama leo Azam itakuwa inafanya vizuri, labda imechukua kombe Azam, tungeungana mimi na ndugu yangu na sisi tukasema kwamba bwana tumehujumiwa. Hii ndio nchi, ndio ilivyo. Mimi siwashangai ndugu zangu wa Simba kuongea vitu kama hivyo, wamehujumiwa, simefanya nini? Umeelewa? Easy power wamehujumiwa. Hata sisi wenyewe Yanga kufungwa, mwanangu, mimi nafanya mazoezi kila siku ila nanenepa, unaniona? Waulize wananchi hapa. Nafanya mazoezi kila siku nanenepa kwa sababu ya Yanga. Kufungwa kunauma.
Nakupa raha.
Yaani watu wa Simba ile lao walikuwa wanaipata.
Mbona Mchome haumii sasa?
Mchome sio umii kwa sababu huyu mpenda maendeleo. Unajua ukijua mpira nao unakuwa uteseki. Mimi mpira najua. Umeelewa? Mimi nafungwa pale nachukua Pepsi yangu pembeni naendelea kunywa. Ndo kama huyu. Huyu mpira anajua. Umeelewa? Lakini watu wa Simba wao, la mimi siwashangai watu wa Simba, mpira unauma.
Unaiona Yanga Afrika kufungwa maana yake michezo 6 haijaruhusu bao.
Yanga kufungwa inawezekana kwa sababu hamna timu isiyofungwa. Umeelewa? Ila sasa unaifungaje? Kama Konde Boy, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Sasa hilo swala sasa ndio utajiuliza wewe, unaifunga wewe unaifunga kwa kona, kwa sababu ujue mtu sasa.
Hapo ndo kwenye shida wazee wanakolalamikia hapo. Wazee wa Simba ndo wanakolalamikia hapo unaifungaje?
Haya, unasema kwamba wewe Yanga inafanya hujuma. Haya, jana nyinyi wenyewe mmeona.
Wanasema penalty 2 kwenye ule mchezo.
Achana na hizo penalti mbili. Umeelewa? Penalti mbili, sio penalti mbili. Sisi tumemwona Kapombe kang'ang'ania mguu wa nani wa muda, au sio? Si ulituona kwenye magazeti sisi kwa sababu tumeshinda na maisha yanaendelea. Ndio maana tunasemaga daima mbele nyuma mwiko. Umeelewa?
Nakubali mwananchi wangu.
Ndio maana nakwambia hivi tunasemaga Yanga hii utaifungaje? Haya, nyinyi mmelaumu siku ile kwamba bwana sijui amehujumu mpira kachukua nje kauingiza ndani. Jana wewe unamuona Pacome nywele zimechachamaa nyeupe anakuja, wewe unafanyaje? Kama ungekuwa umefanyaje? Wewe ungefanyaje kama vile?
Na kitu nashukuru Mungu na nikicho kinifurahisha zaidi, JKT bana hajafadhiliwa na GSM.
Kabisa.
Yaani kama JKT angekuwa amefadhiliwa na GSM ingekuwa story nyingine.
Na GSM kama ndugu zetu wa kutoka nani Kigoma kule ilikuwa tatizo.
Ingekuwa, lakini kwa wazee nichangie kidogo. Zamani Mwinyi, tulikuwa tukisikia neno mzee tulikuwa tunaamini ni watu wenye busara, unaweza ukamsikiliza akakupa kitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini nilichofuatilia wazee wa Dar es Salaam kuna baadhi ni wauni waliozeeka.
Kabisa.
Yaani unajua hata muuni anazeeka anakuwa mzee.
Ndio.
Usije ukahisi kila mzee ana busara.
Kabisa. Alafu watu wanasemaje? Unapokuwa msela ujanani hivi, huwezi ukawa na busara uzeeni.
Huwezi kwa wale kwanza wale ni wazee kwanza, ukifuatilia utakutana ni wazee wa Manzese, utakutana mzee wa sio Magomeni, sio mzee wazee wa wauni wale.
Kwa hiyo ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kikubwa tungeacha hizi scenario za kulaumu uwekezaji.
Tuko mbali sasa hivi.
Tusajili wachezaji wazuri, kwa sababu hao wachezaji ambao hizo timu ambazo tunasema zimefadhiliwa na GSM tusha kuzipigaga goli 5, goli 7.
Ni kweli.
Ushanisoma. Ni kitu cha kawaida kama una quality nzuri.
Ni kweli. Na alafu sasa na viongozi pamoja na watu wanaojua soka waongee. Hii ligi sasa hivi namba 6, au sio? Sasa hivi tuzungumzie kuhusu viwanja, Tuzungumzie vitu vilivyokuwa vile vimesimama. Tusizungumzie tena mambo sijui tumelogwa.
Marefa.
Marefa.
Marefa hutaki kuzungumza.
Marefa unazungumziaje? Unazungumziaje marefa wakati hata VAR yenyewe
Safi unawapa. Marefa safi.
Mimi ninachokwambiaje? Kapombe kangatia mguu wa muda kalala nao mpaka hivi mpaka chini. Hatujatoka sisi kwenye vyombo vya habari kusema kwamba bwana muda huyu hapo kang'ang'ania.
Sasa nyinyi mlishinda hata Boka alimchezea mtu akupewa kadi, akupewa nani penalti.
Boka? Boka alifanyaje?
Alimchezea kijili au kumkopa.
Ngoja nikwambie hii nchi ni kubwa sana. Yaani nchi ina matatizo. Na kukumbuka kipindi hicho pengine ulikuwa wewe bado hujazaliwa. Yaani hii nchi ilibadilisha mfumo. Ajibu alikuwa na mechi alikuwa anataka akose. Na kukumbusha nyuma huko. Umeona kadi tatu za njano Ajibu anazo kwamba mechi inayofuatia asicheze. Lakini nchi hii ilivyokuwa na shida ukabadilishwa mfumo. Yaani mfumo ulibadilishwa kwa sababu ya Ajibu tu na Simba, mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe hiyo. Umeelewa? Yule mfumo ukabadilishwa kwamba kadi tatu zile zikafutwa, kwamba mchezaji anachagua mechi yeye asicheze ipi. Ulikuwa umezaliwa wewe?
Hiyo ni zamani sana.
Ulikuwa bado hujazaliwa? Sasa ndo nakwambia unapokuwa unashangilia mpira ujiandae kwanza.
Yaani mwenye mechi ya kujazia kwenye hili maamuzi ya